Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji wakiialika klabu ya soka ya Tabora United kutokea katika mkoa wa Tabora, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Tabora United, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye anastahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United. Fahamu, katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza mashambulizi katika lango la Tabora United, lakini katika dakika ya 19 kupitia kwa Sadio Kanouté aka Putini akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza kutokana na kona ambayo iliweza kupigwa na Ladack Chasambi, ambapo mnyama Simba katika kipindi cha kwanza mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi Simba walikuwa wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba dakika ya 76 kutokana na Mzamiru Yassin kupiga penetration pass, basi kwa upande mwingine Edwin Balua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United na kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kumalizika, basi fahamu ndani ya dakika 90 katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United kuna moja ya tukio tata ambalo limeweza kutokea, ambapo tukio hili liliweza kutokea katika dakika ya 71, ambapo tunashuhudia ni klabu ya soka ya Tabora United ambayo kwa upande mwingine iliweza kunyimwa goli lake la halali, ambapo goli hili liliweza kufungwa na kiungo mchezeshaji Najibu Musa. Fahamu kwa upande mwingine tunashuhudia katika dakika 72 Najibu Musa aliweza kupiga mkwaju mzito, na mkwaju huo moja kwa moja ukaweza kugonga mtamba wa panya wa juu wa mwamba wa klabu ya soka ya Simba na kudundia ndani, lakini mpira huo mara baada ya kudundia ndani tunashuhudia Ayubu Lakredi akaweza kudaka chapu chapu, na mara baada ya hapo akaanzisha shambulizi kwa Israel Patrick Mwenda, kisha Mwenda akampa mchezaji Mzamiru Yassin, na Mzamiru Yassin akapiga penetration na mchezaji Edwin Balua akashinda bao la pili. Kwa hiyo tunaona kama mwamuzi wakati angeweza kulihukumu tukio hilo na kuamuru kuwa goli, basi kwa upande mwingine kusingepatikana bao la pili kwa upande wa Simba, na Tabora United wangeweza kufaidika kwa kusawazisha bao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Tabora United katika dakika ya 72 waliweza kunyimwa bao lao la halali. Sasa fahamu, mara baada ya hili kutokea, kupitia watu wengi wameweza kuzungumzia tukio hili. Tukianzia kwa mzee wa Jambia Wilson Oruma, anasema hivi: huyu Amina Kyando amefikaje kuchezesha ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Hii mechi inaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mechi mbovu zaidi msimu huu. Poor quality of play, poor officiating, poor everything. Huyo ni Wilson Oruma kwa upande wake akijaribu kumzungumzia Amina Kyando, mwamuzi wa kati ambaye kwa upande mwingine aliweza kuwadhulumu bao Tabora United. Lakini kupitia Jemedari Saidi kwa upande wake anasema hivi: Tabora United wamedhulumiwa, bao lao la halali. Mwamuzi msaidizi namba 1 alipaswa kuona mpira wote umevuka mstari. Mwamuzi wa kati hana shida, position yake isingekuwa rahisi kuona. Alimtegemea msaidizi ambaye hakufanya kazi yake vyema. Akaandika hivi: haramu Chamazi kwenye teknolojia, bao la pili la Simba ni haramu. Kama tungekuwa na teknolojia inayotumika na wenzetu, basi bao la pili la Simba lisingekuwa halali, lingehesabiwa kama Bao haramu na bao halali lilipaswa kuwa lile ambalo kiungo wa Tabora United amedhulumiwa na mwamuzi msaidizi namba 1. Pengine muda huu tungekuwa tunazungumzia sare ya 1-1 kwenye mchezo wa leo. Mpira ule wote umevuka mstari baada ya kumpita kirahisi kipa wa Simba Ayubu na kugonga mtamba wa panya kisha ukadunda wote ndani ya mstari, lakini mwamuzi msaidizi hakuona. Masikitiko sana kwa Tabora ambao wanapigania roho yao kwenye ligi kuu. Alama moja ya leo ingewabeba sana. Bin Kanzumari Mtipa. Huyo ni Jemedari Saidi kwa upande wake akizungumzia kile ambacho Simba wameweza kufaidika nacho kwa kupewa goli ambalo kwa upande mwingine halikustahili kuwa halali kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Bwana, kama ni Mtanzania unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa upande wako lile ni goli halali ama si halali? Comment katika comment section hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.